Jambo lingine, tumeiomba mahakama imzuie mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali wa Tanzania CAG kuitikia wito wa spika. Profesa Musa Assad, kama Musa Assad anaweza kwenda kwenye kamati ya bunge, lakini CAG wa nchi hii hawezi kwenda kwenye kamati ya bunge. Na sisi tunaitaka mahakama imzuie CAG wa nchi hii kwenda kwenye kamati ya bunge kwa sababu ya ulinzi wake wa kikatiba. Na naomba hili mlielewe vizuri. Tunatetea na kulinda hadhi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sasa kama Musa Juma Assad anaweza kujigawa kati ya Assad na CAG, ajigawe. Lakini kama CAG akienda mbele ya kamati ya bunge, sisi tunaamini anavunja katiba na tutamshtaki. Na ndio maana tumeitaka mahakama imzuie kwenda. Lakini pili, tumeiomba Mahakama Kuu imkataze spika kutekeleza wito wake kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa kuwa ni kinyume na katiba. Hayo ndio maombi yetu makuu.
Ni somo kwa watu wote, na vijana wenzangu mlioko hapa, kina mama, Dani ametupa somo kwamba katika maisha hutakiwi kukata tamaa. Simamia kile ambacho unakiamini, weka malengo ukiamini kwamba upo wakati wa Mungu.